Tahadhari sana na kujifanya wewe ni mtu mwenye matatizo, huzuni, majanga, maafa na wewe hauna kabisa. Unakwenda, unarudi, unakula, unakunywa, unafurahi, una familia, una mke, una watoto, una gari, una nyumba, una mali, una kazi. Utajiri wote huu umemilikishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini unakwenda kuandika katika status yako na matatizo mengi, nimepitia maafa, napitia hili, sijui maisha kuendaje, gari yangu, watoto wangu, kadha na kadha na kadha, hali ya kuwa wapo wanaotamani labda hata chembe yale ambao ulionayo. Hivi hauogopi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku fulani asije kukupa mtihani na hayo ambayo unayaandika? Pahala pa neema ukanyang'anywa neema, pahala pa nyumba ukakosa nyumba, ukapata maafa yale yale ambayo uliokuwa ukiyataja katika status au uliokuwa ukiyazungumza mbele za watu, wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuambia wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, hadithia, simulia, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika neema zake, na akasema la in shakartum la azidannakum, kama mtashukuru nitakuongezeni. Wewe pahala pa shukurani umefanya ukufuru, pahala pa kutaja neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala unaongopea, unataja kwamba hauna, una matatizo, una. Je, hauogopi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala asije akaondosha neema hizo pahala pake akakukea maafa na matatizo ambayo wewe ndio ambaye umeyaita kupitia hayo maneno ambayo unayaandika? Zingatia sana, la tatamaradu fatamradu, msije mkajifanya wagonjwa mkapata ugonjwa, fatahlaku fatamutu, mkaangamia kisha mkafa. Zingatia sana na alifanya kazi. Furaha unayo, furahi, usiweke pahala pa furaha uongo wa kwamba una huzuni. Mkono kwa mkono hadi furahani.